Ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Fungua Biblia yako katika kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza mstari wa 3 hata wa 4. Ndipo maneno haya Bwana ametamani ni yanene mbele zako katika uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Luka ile sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Biblia inasema, nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Luka anaandika katika sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hata ule mstari wa 4, lakini Bwana ametamani tuyatafakari maneno haya kuanzia mstari wa 3 na wa 4. Anasema, nimeona vyema mimi nami kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo na kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Haleluya. Ninapokuja mbele yenu, kuna mambo ambayo nimeona vyema leo nipate kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ninatamani nikwambie mambo haya ni kwa sababu nimejitafutia usahihi wa mambo haya. Nimejitafutia usahihi wa mambo haya, na ndiyo maana nikaona ni vyema mimi nami nije nikwambie habari ya mambo hayo, kwa maana upate kujua hakika ya yale mambo ambayo yamkini umeyasikia sehemu nyingine, lakini bado masikio yako yamejaa utafiti. Wakati mwingine mawazo yako na moyo wako usiweze kuamini, lakini kama vile Luka anavyomwandikia Theofilo, maana huyu alikuwa ni mtawala ambaye alikuwa akitawala huko Rumi, wakati huo akitawaliwa kule Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika mstari wa pili Luka ile moja anasema, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Kuna mambo ambayo yameanza kusikika ndani ya Tanzania. Ni mambo yamkini umeyasikia kwenye vyombo vya habari, lakini yawezekana kwenye vyombo vya mitandao ya jamii kama YouTube umesikia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo yatakayokwenda kuipata nchi ya Tanzania, lakini mimi nami nimejitafutia usahihi wa mambo hayo tangu mwanzo. Nimeyatafakari, nikasikia, nikaenda kuyaomba mbele za Bwana. Haleluya. Nami sasa nimeona vyema nije kwako nikwambie na nikufundishe upate kujua hakika ya mambo gani yatakwenda kuikumba nchi ya Tanzania iwapo mimi na wewe hatutasimama kwenye kusudi lile ambalo Bwana ametamani kulisema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ndani ya kanisa la Bwana na katika mwili wa Kristo wako manabii, wako mitume, wako walimu, wako wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako wachungaji kama huduma tano ambazo zimesimamishwa ndani ya kanisa la Kristo. Maana nabii atasimama kama nabii. Haleluya. Mwalimu atasimama kama mwalimu. Mchungaji anasimama kwenye nafasi yake, mwinjilisti pamoja na mitume watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza katika Yohana 3 mstari wa 11, anasema amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena na lile tulionalo twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamkuamini. Wako Nabii ambao Bwana amesema nao, lakini na walimu na wachungaji na mitume nao wanatakiwa wasimame ili wajue katika nafasi hii wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumepata kusikia kwenye mitandao, mimi nilipata kusikia toka kama si mwezi wa 12 basi ilikuwa Januari mwanzoni, habari ya mambo ambayo Bwana amezungumza na watu wake, mambo makubwa na mapigo mazito yatakayoikumba nchi ya Tanzania. Lakini wakati ule nilikuwa bado moyo wangu haujajikita katika kutafuta usahihi wa mambo haya. Haleluya. Kwa sababu sikuwa nimetafuta usahihi wa mambo haya, sikuwa na ujasiri wa kuja kunena mbele ya kanisa ya kwamba yako mambo ambayo yanakwenda kutokea, kama vile Yesu amezungumza katika Yohana, anasema lile tulijualo ndilo twalinena na lile tulioliona ndilo tunalolishuhudia, na ushuhuda wetu watu wengi hauamini. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa bado sijajitafutia usahihi na kupata uhakika ya mambo yale tuliyosikia kutoka kwa watumishi wa Mungu, mimi nami sikuwa na ujasiri. Lakini leo nimeona vyema mimi nami kuambia yale mambo ambayo Bwana amenifunulia na Bwana amesema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inaonyesha toka zamani ya kwamba Mungu alituma manabii wake, alituma wakawaonye taifa lile ambalo lilikuwa ni taifa la Mungu, wakaonywe juu ya mambo ambayo yanakwenda kutokea, juu ya mapigo ambayo nchi ya Israeli ingepigwa kwa sababu ya kuwa na mioyo isiyo na toba na shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na manabii wale walizunguka, walienda kila walipotumwa, lakini bado hawakusikilizwa, kwa sababu manabii wa uongo nao walikuwepo, wachungaji wa uongo walikuwepo, walimu wa uongo walikuwepo. Pasipo kujitafutia usahihi wa lile neno, wakalipinga lile neno. Hata leo ndani ya taifa la Tanzania wako watumishi wa Mungu wameonyeshwa ya kwamba yako mambo yanaikumba Tanzania, yako mapigo, matetemeko, iko njaa itaingia Tanzania, lakini kwa sababu Mungu amechukizwa na mambo ambayo ni maovu, dhambi inayofanyika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, nami nikajitafutia usahihi huu, nikajitafutia usahihi kwenye andiko la neno la Mungu, lakini nikajitafutia usahihi katika kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninasoma maandiko kwa msaada wa Roho Mtakatifu, nikaona katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 8 hata ule mstari wa 10, ndiyo maneno ambayo pia yamenipa uhakika ya kwamba imetupasa kuingia katika toba na kuiponya nchi kutokana na mambo yale ambayo yatakwenda kuikumba Tanzania. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 10, tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twafanya yeye kuwa ni mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Mungu yanayoongea na wewe. Wewe uliye mahali hapa unayesikiliza neno la Mungu. Bwana anasema ukisema hauna dhambi unajidanganya. Tena kweli haimo ndani yako. Lakini ukiziungama dhambi zenu, yeye Kristo Yesu ni mwaminifu na wa haki, anakwenda kutuondolea dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Na tukisema kwamba hatutendi dhambi, tunafanya kuwa yeye ni mwongo, wala neno lake halimo kwetu. Nilipotafakari nikajiuliza maswali haya. Mimi ninajijua, Bwana Yesu asifiwe, kama vile ambavyo wewe unajijua vyema, lakini neno la Mungu ambalo ndiye Mungu mwenyewe anasema, ukisema hauna dhambi wajidanganya, na wala kweli haimo ndani yako. Haleluya! Kwa maana yeye anatujua vizuri, japo yaonekana unafanya juhudi nyingi katika kuhakikisha kwamba, ninaomba mtoto huyo akae vizuri. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya mambo mengi ambayo mengine ni mema na unajiona ya kwamba ni mtakatifu, lakini bado Bwana anasema ukisema hauna dhambi wajidanganya bure, na wala kweli haimo ndani yako. Sema ukitubu, yeye ni mwaminifu, anakwenda kuondoa dhambi na udhalimu wote. Kama mimi ninayejijua kuanzia niamkapo hata niendapo kulala, asubuhi mpaka jioni najijua. Na wakati mwingine Bwana anasema hata kama unajijua usiseme una dhambi. Nami nikajiuliza, je, kwa habari ya nchi hii mimi ninaijua kwa sehemu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivi Bwana akisema ya kwamba Tanzania mmetenda dhambi, kweli utasema Bwana ni mwongo? Kama mimi ninajijua, lakini Bwana bado ananiambia usiseme una dhambi. Unaweza ukasema unaijua Tanzania kwa sehemu gani? Unaweza ukasema unaijua Tanzania kwa asilimia ngapi? Haleluya! Lakini mimi na wewe ni mashahidi, tumejitafutia uhakika wa mambo haya ya kwamba kama nchi tumetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ni wangapi ambao Tanzania hawajaokoka? Na bado tunawezaje tukasimama mbele ya watumishi wa Mungu na mbele ya Mungu tukasema Tanzania haijafanya dhambi? Kuna viongozi wangapi ndani ya nchi ya Tanzania ambao hawamjui Mungu, hawajui habari ya utakatifu, wala hawaendi katika utakatifu huo? Bwana Yesu asifiwe. Je, tunaweza tukasimama mbele za Mungu na kusema ni kweli ya kwamba Tanzania haijatenda dhambi? Ni wangapi ambao tukipita usiku tunakuta ziko baa, yako madangulo, yako maeneo ambayo watu wanakunywa, watu wanalewa na kina dada wanajiuza miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunawezaje kusimama mbele za Mungu na kusema ya kwamba Tanzania hatuna dhambi, ya kwamba tumenenda katika utakatifu, kama mimi na wewe tunaojijua asubuhi mpaka jioni, bado Bwana anasema usiseme una dhambi. Tena ukisema hauna dhambi unamfanya kwamba yeye aliyekwambia una dhambi ni mwongo. Ni nani anayeweza kumwambia Mungu ni mwongo akasimama akasema mimi Mungu sina dhambi, wewe ni mwongo, mimi ni safi? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo tunajitafutia usahihi wa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kujitafutia usahihi wa mambo haya, tukaona ni vyema nasi tuje mbele yenu tuwaambie mambo ambayo hakika yataikuta nchi ya Tanzania kama nchi hii na uovu mwingi unaotendeka ndani ya nchi hii, kama mimi na wewe kama kanisa la Kristo halitaingia kwa ajili ya kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna uovu mwingi unatendeka ndani ya nchi hii. Uovu mwingi unafanyika ndani ya nchi hii. Uko umwagaji wa damu wa aina nyingi ndani ya nchi, na ardhi ya nchi imefumua kinywa chake ikazimeza damu za watu ambao maisha yao yamekatizwa. Ni kina dada wangapi? Ni kina mama wangapi?
Leo wanatoa mimba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni viongozi wangapi wa nchi hii waliokuwa madarakani waliomwaga damu ya watu wasio na hatia? Bwana Yesu asifiwe. Unaowajua na usiwajua. Kwa usahihi huu na taarifa hizi, hatuwezi kusema tuna dhambi Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inatupasa sisi kama tuliokoka, tunaojua, ni vizuri tukaomba toba kwa ajili ya nchi, ni vizuri tukaungama kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tukautafuta uso wa Mungu na wala tusisimame na kukebei. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya jumbe zinazoitaka Tanzania na watu wa Tanzania waombe toba na kuungama dhambi zao. Kuna yatima wangapi? Kuna wajane wangapi? Kuna watu wangapi masikini ambao leo wanalia kwa sababu ya haki zao? Mahakama, vyombo vingi vya dola vimepindisha haki ya wenye haki kwa sababu yamkini hawana nguvu, yamkini hawajasoma, yamkini hawana vyeo, yamkini hawana pesa ya kutoa rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo wengi ambao leo haki zao zimeporwa. Lakini kumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wa kushoto kwako na wa kulia kwako, mwangalie kama hajakaa vizuri, fanya uinjilisti, mwambie kaa vizuri, tupo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nani anaweza kusimama na kusema nchi ya Tanzania haina dhambi? Ni nani anaweza kusema ya kwamba hatupaswi kuingia katika toba? Ni nani ambaye anaweza kusema ujumbe wa toba juu ya Tanzania si ujumbe uliotoka kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba usome katika Mathayo 3 ule mstari wa kwanza hata ule mstari wa pili. Yako maneno ya Mungu ya mahali pale yanazungumza. Biblia inasema siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema tubuni. Ujumbe wa kutubu haujawahi kuletwa na shetani duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia tena, ninakwambia ujumbe wa wanadamu kutubu, ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna ujumbe wa toba uliowahi kuletwa na shetani, wala hakuna nabii wa uongo anayeweza kumwambia mwenye dhambi aingie kwenye toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukisoma katika Mathayo 4 ule mstari wa 12 hata ule mstari wa 17, Biblia inasema basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, akatoka Nazareti akaenda akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani, ulio mipakani mwa Zebuloni pamoja na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewaangazia. Tokea wakati huo Yesu akaanza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 3 mstari wa kwanza na wa pili unatuonyesha ya kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa katika nyika ya Uyahudi akisema na kuhubiri, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ina maana ujumbe wa toba haujawahi kuletwa na shetani hata siku moja. Haleluya. Na wale wanaosema Tanzania Inaonywa ingie katika toba. Hakuna neno linaloweza kuthibitisha zaidi ya hili ya kwamba huo ni ujumbe kutoka kwa Mungu. Lakini Biblia inazungumza katika Mathayo 4:12 hadi 17, inasema pale Yesu aliposikia ya kwamba Yohana Mbatizaji amekamatwa, ndipo na yeye akaondoka, akatoka na Nazareti, akaenda katika nchi au mji unaoitwa Kapernaumu. Huu mji uko ng'ambo ya bahari. Biblia inasema mji huu ulikuwa mipakani kati ya Zabuloni pamoja na Naftali, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya ya kwamba nchi ya Zabuloni, Bwana Yesu asifiwe, na nchi ya Naftali, njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya mataifa, ya kwamba nchi zile watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Tena mwanga waliona ni mwanga mkuu, nao waliokaa katika uvuli wa mauti mwanga umewaangazia. Maana toka wakati huo Yesu akaanza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hakuna ujumbe wa toba unaosema tubuni ambao umeletwa na shetani. Ujumbe wa toba ulihubiriwa na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alipokwenda kufungwa na yule Herode, kwa sababu alikemewa kwa tendo lake la kumchukua mke wa ndugu yake, Yesu aliposikia naye akaanza kupita katika miji ile, akawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe huu wa kutubu haujawahi kuletwa na shetani. Na watu wengine wanaweza kusema yamkini watu wanajitafutia umaarufu. Watu walioleta ujumbe wa toba toka zamani hawakuwa watu maarufu. Yohana, Biblia inasema alihubiri katika nyika, Bwana Yesu asifiwe, ya Uyahudi, alikuwa akihubiri akila nzige na asali nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe hakuishi maisha ya ufahari, bali aliishi maisha ambayo alijitengenezea maadui wengi, kwa sababu alikuwa akikemea dhambi na kukemea uovu na kuambia watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na hawa ndio wajumbe wakuu wawili, Yohana pamoja na Yesu. Maana Yohana alikuja kutengeneza njia, maana yule ajaye alikuwa ni mkubwa kuliko yeye, ili mpasa atengeneze njia. Leo yako majumbe mengi ambayo tunayasikia yakiitaka nchi ya Tanzania iingie katika toba. Kila mmoja amwombe Mungu apate kuirehemu Tanzania. Kila kanisa kwa imani ya watumishi wao wamwendee Kristo, maana ujumbe huu ni ujumbe uliotoka kwa Yesu mwenyewe, akija akiwaambia watu watubu. Ina maana leo Yesu anaongea na taifa la Tanzania, anaongea na wewe, anaongea na mimi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Siku moja mke wangu alipata ujumbe huu. Alipopata ujumbe huu, haleluya, akasema hapana, na mimi nami ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akasema na mimi ni mtumishi wa Mungu, nitakwenda mwenyewe nijihakikishie usahihi wa jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kama limetoka kwa Bwana au kuna watu wanataka kujitafutia umaarufu. Akaomba, akamwambia Bwana, nami ni mtumishi wako, nionyeshe kile ambacho umewaonyesha na wengine. Akajifunika shuka akalala. Bwana Yesu asifiwe. Usiku akaonyeshwa. Alipoamka asubuhi, baada ya kumwambia Yesu nimeona, akanitafuta mimi. Sasa nikamwambia, mimi ndio nimekupa ujumbe mama. Bwana Yesu asifiwe. Uliyatafuta mwenyewe, umeonyeshwa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Akaona mji wa Dar es Salaam unateketea, akaona anapitishwa katika magofu, hata nyumba alishindwa kupita kwenye mlango, akapitishwa kwenye dirisha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeona vyema mimi nami, kwa sababu nimejitafutia usahihi wa mambo yale tangu mwanzo yaliyonenwa kwa habari ya nchi ya Tanzania, ya kwamba ni wakati wa taifa hili kuingia katika toba. Kila Mkristo aingie katika kuomba toba, labda Bwana atasikia maombi yetu na kuiponya nchi na kutuondokea katika adhabu ambayo iko mbele kwa sababu ya uovu mkubwa ambao unaendelea ndani ya nchi ya Tanzania. Yawezekana wewe umeokoka, yawezekana usiku ni mtu wa kulala, yawezekana pia sio mtu wa kutembea, lakini yuko yeye aonaye, asiyelala wala asiyesinzia, ambaye anaiangalia Tanzania usiku na mchana, yeye ambaye hakuna mtu awezaye kujificha mbele yake, ameona uko uovu mkubwa unaofanyika ndani ya nchi ya Tanzania. Wakati mwingine ninahubiri usiku, wakati mwingine unakutana na watu na mabinti wamevaa nusu uchi. Na vipindi vilivyopita niliwaeleza ya kwamba mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Haleluya! Na Mungu anaangalia duniani, anawaona wale wanaofanana na yeye. Je, ni haki Mungu kufurahia yeye anayefanana na yeye aweze kutembea nusu uchi? Yeye anayefanana na yeye aweze kufanya ufuska na uzinzi? Je, ni kweli Mungu anaweza kufurahia jambo hilo? Haleluya! Ni wangapi wamefanya ulevi? Ni wangapi wamepokea rushwa? Ni mali ngapi za nchi ya Tanzania zimefanyiwa ubadhirifu, wala haziwezi kuwanufaisha wale ambao Bwana amewaweka ndani ya nchi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini hata katika level ya familia, Bwana Yesu asifiwe, ni wangapi hawajatenda haki kwa ajili ya watu ambao walipaswa wapewe haki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani nikwambie ni wakati ambao tunapaswa kuchukua ujumbe huu. Ni ujumbe unaotuhusu sisi, ni ujumbe ambao unatupasa kufanyia kazi, ni ujumbe ambao hatupasi kuchanganya na vitu vingine. Ninajua shetani yuko kazini, na katika kazi kubwa anayotaka ni watu wa Tanzania wadharau ujumbe huu, na wakisha kudharau, muda ambao Mungu ameuweka kwa ajili ya toba upite, na Tanzania ipigwe kwa mapigo ya ghadhabu ya Mungu. Ukisoma Matendo ya Mitume ile 2 kwa mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Petro anawaambia tubuni. Kutubu ni tendo la kwenda mbele za Mungu na kujuta kwa yale maovu mengi na maisha mabaya uliyoishi yasiyopendeza Mungu, ili Bwana aweze kuziondoa dhambi zilizo ndani yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, na kukupatia wewe kipawa cha Roho Mtakatifu ili utembee katika nguvu. Hapa tunaye Yohana Mbatizaji amehubiri katika nyika ya Wayahudi ya kwamba tubuni. Tunaye Yesu Kristo aliposikia kwamba Yohana amefungwa, Biblia inasema akatoka Nazareti naye akaenda Kapernaumu, ile nchi au mji ulio ng'ambo ya bahari, akakaa. Na nchi ile au mji ule upo mipakani ya Zabuloni na Naftali. Akaanza kuhubiri akiwaambia watu wa miji ile ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo yote, Petro ambaye Biblia Inaonyesha Petro ndiye aliyeachiwa kanisa na Yesu. Angalia mahali hapa, Yohana Mbatizaji anafungwa, Yesu anaingia, ujumbe tubuni. Yesu alipopaa baada ya kusulubiwa na kufufuka, na hata kabla, alimwambia wewe ndiye Petro, katika mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliweza. Lakini wakati alipofufuka akamwambia Petro, je, wanipenda? Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Akamwambia lisha kondoo wangu. Akamuuliza mara ya pili, akamuuliza Petro, kweli unalipenda? Akasema ndiyo Bwana, nakupenda. Akamwambia chunga kondoo wangu. Akamuuliza mara ya tatu, akamwambia Petro, kweli wanipenda? Biblia inasema hata ikafika Petro akahuzunika kwa vile Bwana alivyomuuliza mara hii ya tatu, akasema ndiyo Bwana, wewe wajua ya kwamba ninakupenda. Akasema lisha kondoo wangu. Maana yake ni nini? Yesu anakabidhi kanisa mikononi mwa mitume na mikononi mwa Petro. Petro alikuwa kama kiongozi, sio mara moja au mara mbili. Hata wakati mwingine Yesu anamwambia Petro, nimekuombea wewe ili upate kuimarika, na ukishaimarika uwaimarishe na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Petro katika Matendo 2:38 anawaambia watu tubuni. Ujumbe ule ule ambao umetoka kwa Yohana umekuja kwa Yesu. Leo unatembea na mitume kwa ajili ya kanisa. Haujawahi kuletwa na shetani ujumbe wa toba. Unaposikia sehemu yoyote mtu anasema ya kwamba tubu, huyo ni mtu ambaye anatembea na ujumbe uliotoka kwa Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 3 ule mstari wa 19, bado Petro anaendelea, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, mpate kuja nyakati za kuburudishwa kwako kukuwako kwake Bwana. Ina maana dhambi zako zinafutwa unapotubu, na wakati wa kuburudishwa si wakati wa adhabu, wala si wakati wa ghadhabu ya Mungu, maana toba inaondoa ghadhabu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Toba inaondoa hasira ya Mungu. Kama taifa tunapoambiwa tutubu, ina maana Bwana anataka uovu upate kuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mzuri wa mimi na wewe kuyatafakari maneno haya ya Mungu ambayo tumeyasikia, si kwa sababu najua iko mipaka ya kidini ambayo inatufanya tusiwasikie baadhi ya watumishi na tuwasikie baadhi ya watumishi, na wapo baadhi ya Wakristo ambao hawawezi kufanya jambo lolote mpaka kiongozi wao wa dini aseme. Ukiangalia wakati ule kulikuwa na viongozi wa dini, makuhani walikuwepo, lakini Bwana alipotaka kupiga Yerusalemu na Israeli alienda akawaambia manabii wa nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wajiokoe na ghadhabu ya Mungu, waingie katika toba. Ujumbe wa Mungu hauna dini, ujumbe wa Mungu hauna dhehebu, ujumbe wa Mungu ni habari njema kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walio Wakristo na walio Waislamu, wale wote wanapaswa kupata ujumbe wa Mungu ulio mwema. Haleluya. Hata wale walio wapagani, Bwana anataka wote wapate ujumbe ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Habari hizi ni habari za upendo, ni habari ambazo yamkini wako wengi walitamani. Leo tunasikia yako matetemeko yametokea huko Ugiriki, yametokea katika nchi mbalimbali, yamefanya maelfu kwa maelfu ya wanadamu kupoteza maisha na wengine wamepoteza makazi.
Tumeona kwenye YouTube, tumeona kwenye vyombo vya habari, magorofa makubwa yanaanguka, yanapoteza mali nyingi, maisha mengi ya watu na makazi ya watu wengi yanapotea, watoto wadogo kwa wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mafuriko mengi, tufani zinapiga nchi. Bwana Yesu asifiwe. Upepo wa hali ya juu na mbaya unapiga nchi, lakini tunaona leo kama nchi ya Tanzania tunapewa upendeleo, lakini inawezekana nchi hizo hazikuonywa kama tulivyoonywa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana hazikuambiwa kama tulivyoambiwa sisi, lakini leo wako watumishi wa Mungu wameambiwa. Ni lazima tumwambie Bwana asante, unatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Unatupenda, maana kabla hajafika Mungu anasema nitawajulisha watu wangu kabla alijatukia. Ina maana sisi Tanzania lipo kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lipo kusudi la Mungu, uko upendo wa Mungu, na ndio maana tunaambiwa kabla haijatokea tupate muda wa kujiandaa kuingia katika toba, tumuombe Bwana ili aweze kutuepusha na mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inazungumza katika ile Mwanzo 18 mstari wa 17. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nitakalolifanya? Ikiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Bwana alikuwa anakwenda kuipiga Sodoma na Gomora, na tayari malaika watatu walikuwa wameshatoka kwa Ibrahimu wakawa wanaelekea Sodoma na Gomora. Lakini Bwana anasema, nitamfichaje Ibrahimu jambo hili? Iwapo Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Ndipo Bwana akaanza kumwambia Abraham. Lakini mstari wa 19 anasema, kwa maana nimejua ya kwamba atawaamuru wanawe na nyumba yake na baada yake waishike njia ya Bwana, wafanye haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye akamtimizie Ibrahimu ahadi zake. Bwana ana kusudi na Ibrahimu, na kusudi kubwa ambalo Mungu analo na Ibrahimu, kwa maana Bwana amejua Ibrahimu atawatiisha watoto wake na nyumba yake baada yake, ili wazifuate njia za Bwana, wafanye haki na hukumu. Kwa maana hiyo Bwana amemthamini Ibrahimu kwa sababu tu ameona ndani yake anao tayari wa kuambia wanawe, watoto wa nyumba yake, ya kwamba waifuate njia ya Bwana, wafuate haki na hukumu, ili kwamba Bwana naye amtimizie Ibrahimu ahadi zake. Biblia inazungumza baada ya maneno hayo, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayoyatenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Ibrahimu akakaribia akasema, je, utaharibu mwenye haki pamoja na mwovu? Ibrahimu alikuwa mbele za Bwana, akapewa ujumbe huu, akaambiwa, akamwambia Bwana, ndio unakwenda kuiangalia Sodoma, lakini pia unakwenda kuiangamiza. Je, utawaangamiza wenye haki pamoja na waovu? Ibrahimu akasema, huenda wakawapo wenye haki 50 katika mji, utaharibu wala utauacha mji kwa ajili ya hao 50 wenye haki waliomo? Akasema, hasha, usifanye hivyo, ukamuua mwenye haki pamoja na mwovu, mwenye haki awe kama mwovu. Hasha, mhukumu ulimwengu wote, usitende haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote Kwa ajili ya hao. Ibrahimu akasema, basi nimeshika kusema Bwana, nami ni mavumbi tu na majivu, huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Ibrahimu akaendelea kuomba, akazidi tena kusema naye Mungu akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema, sitafanya kwa ajili ya hao 40. Mstari ule wa 30, Ibrahimu akasema, Bwana asiwe na hasira nami nitasema, huenda akaonekana huko 30. Akasema, sitafanya nikiona huko 30. Mstari wa 31, Ibrahimu akaendelea kuomba akasema, tazama nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana humo 20. Akasema, sitaharibu kwa ajili yao 20. Akasema, Bwana asiwe na hasira nami, nitasema mara hii tu, huenda wakaonekana huko 10. Akasema, sitaharibu kwa ajili yao 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake, Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza ninataka nikwambie jambo hili ya kwamba Mungu afunui juu ya mabaya yanayokwenda kuipata nchi au juu ya mtu kama Mungu anakusudi na mtu huyo. Ukiona leo Mungu anazungumza juu ya Tanzania na anawaambia watubu, anawaambia kuna mabaya yanakwenda kuwapata, ujue hakika Mungu analo kusudi zuri la Tanzania. Ujue hakika ya kwamba Tanzania imebeba makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lipo kusudi la Mungu ambalo limebebwa ndani ya nchi ya Tanzania. Wapo watumishi wa kweli wa Mungu ambao wako ndani ya Tanzania ambao Mungu anaona awaambie ili waingie katika toba, lakini tusirudie kutenda dhambi aliyoitenda. Siwezi kusema dhambi, kosa alilotenda Ibrahimu. Ibrahimu aliweza kuweza kuingia katika toba, angeweza kwa jinsi ambavyo Mungu anampenda. Na toka mwanzo amesema, nitamfichaje Ibrahimu ambaye mimi nataka nimfanye kuwa taifa kubwa? Haleluya! Kwa juu ya mambo yatakayotokea Sodoma na Gomora. Ina maana Ibrahimu alikuwa na uwezo kama angejua nafasi yake na kama angejua jinsi Mungu anavyomthamini, Ibrahimu angeweza kusema, Bwana, ninaomba uirehemu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa toba ya Ibrahimu, Bwana Mungu angesikia, angeirehemu na kuisamehe nchi ile. Bwana Yesu asifiwe. Angerehemu na kusamehe mji ule, usingeangamia. Lakini Ibrahimu akaanza kutafuta wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akasema yamkini kwa sababu Sodoma na Gomora yuko ndugu yake, mtoto wa kaka yake anakaa kule, yamkini aliwahi kwenda kutembelea, akaona mazingira ya kule, akaona watu wa kule, labda akaona ni wema sana, akaona ni watu wazuri kwa macho ya damu na nyama, lakini akajiaminisha kwa jinsi alivyokwenda kutembea kwa watu wale wa mji, hapakosekani watu 50 wenye haki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Bwana, inawezekana wako 50 wenye haki utaangamiza. E Mungu mwenye haki, usije kuangamiza wenye haki na waovu pamoja. Wewe mhukumu ulimwengu, usifanye hivyo. Akasema sitahukumu. Akaendelea kushuka, akasema labda wamepungua 5 katika 50. Bwana akamwambia walikuwepo wakiwa 45, sitapunguza. Akasema Bwana, usiwe na hasira nami, maana mimi ni mavumbi tu na majivu. Ninaomba tena, inawezekana wako 40. Akasema kwa ajili ya 40 siuharibu nchi. Akasema oh Mungu wangu, yawezekana wamepungua wako 30. Haleluya. Sasa unaweza kuona utakaposhindwa kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ukatafuta haki mbele za Mungu, labda ukajiona wewe ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Labda ukasema kwa sababu ya mambo haya Bwana hataangamiza. Hapana. Lakini ukiangalia kiuhalisia, Yote ambayo Ibrahimu ameomba mbele za Bwana, Bwana alimwambia sitafanya. Akashuka mpaka 20 akamwambia sitafanya. Akashuka mpaka 10, sitafanya. Haleluya. Ibrahimu alishindwa kumalizia, akasema yawezekana wasiwepo kabisa Bwana. Kwa maombi yangu, je, waweza kuangamiza Bwana? Maana ninaiombea toba Sodoma na Gomora. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni nani ajuae labda kwa maombi yako juu ya nchi ya Tanzania, Bwana anakwenda kuiponya na kuisamehe nchi ya Tanzania, na Tanzania isimame tena kwa ajili ya kusudi la Mungu lililo mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya Ibrahimu mbele za Mungu hayakuiponya Sodoma na Gomora. Maana Biblia inasema hata asubuhi alipoamka akaona moshi mzito unatoka Sodoma na Gomora, akajua hakika ya kwamba mji umeteketea, ya kwamba Mungu akutafuta wala kuona hata kuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anawajulisha watu wake anawapenda kabla mabaya hajatokea. Tanzania tumepewa neema hii, tusiitumie neema hii vibaya. Ziko nchi zimepigwa hawana taarifa, ziko nchi zimeangamizwa hakuna nabii aliyenena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tumepewa upendeleo, ni lazima uende mbele za Bwana kwa ajili ya kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni siku ya jana ilipokuwa, maana nilikuwa niko busy kidogo, najiandaa kwa ajili ya mitihani ya chuo iliyo mbele yangu. Kwa hiyo nilipomaliza mkesha hapa nikarudi nyumbani asubuhi na mapema, nikaondoka kwenda chuoni kwa ajili ya mambo yanahusu mitihani, nikafanya kule discussion. Kwa hiyo nikarudi nyumbani nimechoka kidogo, na nilikuwa bado katika uchovu wangu. Nikasema ya kwamba Bwana alinipa neema ya somo la Jumapili iliyopita sijalimaliza. Haleluya. Kwa hiyo nitaenda nilifundishe lile lililobaki. Haleluya. Lakini ndani ya moyo wangu nikaambiwa natakiwa ufundishe kwa habari ya toba, lakini mwili wangu umechoka, siwezi kuandaa somo la toba, maana ninajua mpaka uliandae somo liweze kukamilika linahitaji utulivu mwingi na maombi mengi mbele za Bwana. Haleluya. Nikasema sina muda, nimechoka. Haleluya. Lakini Roho inasema andaa somo kwa ajili ya toba. Biblia inasema roho ilake, lakini mwili ni dhaifu. Mwili ukawa ni dhaifu. Nikawa nimeandaa makaratasi, nimeshaweka pachi, nikaandaa na faili halina neno, nikafunga. Nikawa nina sita sita katika mawazo mawili, niendelee na somo la Jumapili iliyopita au niandae toba. Ghafla usingizi ukanipitia, maana nilikuwa natafakari, niko kitandani, jinsi gani mwili ulivyo dhaifu. Nilipokuwa nimelala, na kila nilipolala nikaonyeshwa Biblia maandiko yanayohusu neno la toba. Nilipomaliza kuonyeshwa nikaamka. Nilipoamka nikaangalia saa, nikaona muda unazidi kwenda. Nasema Bwana, nataka nihubiri toba. Nikalala tena. Nilipolala tena nikaisikia sauti ya Bwana kwenye ndoto inasema toba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka nikaangalia saa, nikaona majira yanazidi kwenda. Nikalala tena. Nilipolala tena nikasikia Bwana anasema juu ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamka safari hii, nikaangalia muda ulikuwa ni kama saa 10. Nikasema nitakusanya vitu vyangu niende kanisani, nitamtafuta Bwana aniambie ni nini anataka nihubiri kwa habari ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikaamka, nikatoka zangu, nikatembea, nikafika kanisani, nikapaki hapo, nikachukua Biblia yangu, nikachukua na makaratasi yangu, nikapanda juu ofisini, Nikapata muda wa kusali kama lisali moja na nusu au sali moja hivi, nikasema nisipoteze muda sasa, nikae nianze kuandaa neno, maana Bwana anataka tunene kwa habari ya toba. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ndipo kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikaweza kuyafundisha na kuyaandika maneno haya. Bwana anasema kwa kuwa tumejitafutia uhakika wa maneno na usahihi wa yale mambo ambayo yatakwenda kutokea, ni vyema tukafundisha juu ya kanisa kwa habari ya toba, ya kwamba Wakristo walio Tanzania wanapaswa kuingia kwa ajili ya toba na kumwomba Mungu airehemu Tanzania. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana anaendelea kusema ni upendeleo tulionao. Huu ni upendeleo tulionao. Sijui tumempa nini wa Mungu Tanzania. Bwana anatujulisha kabla ya kwamba Tanzania itakwenda kupigwa, lakini hatima ya Tanzania ipo juu ya Wakristo waombolezaji ambao watakwenda kumlilia Bwana, watakwenda kumwomba Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watakwenda kumwita Bwana ili Bwana apate kusikia, apate kuiponya nchi yetu ya Tanzania. Bwana Yesu apewe sifa. Hatupasi kutafuta kwa akili zetu na kwa mawazo yetu. Yamkini unaweza ukapata picha kwamba hapana, mbona kanisa letu tunaenenda hivi, mbona watumishi wa Bwana wanaenenda hivi hivi? Bwana, kwa idadi ya watumishi hawa waliopo Tanzania, kwa idadi ya watumishi hapana. Bwana anasema unaweza ukawa na watumishi lakini hawaombi toba. Angalia mahali fulani Biblia inasema ya kwamba kuna furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu kuliko wale 99 ambao ni wenye haki lakini hawatubu. Hata kama wewe ni mwenye haki, lakini kama hauna simama kwenye nafasi ya toba, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, bado haitatusaidia. Mbingu zimekasirika, Yesu amekasirika na Mungu amekasirika. Kitakachomfanya Bwana aingie katika kurehemu na kuifurahia tena Tanzania ni yale maombi ya toba utakayoingia nayo na kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Nami nina uhakika kwa jinsi Bwana alivyoipenda Tanzania, anahitaji watu wakae waweze kuomba na kutubu ili apate kutusamehe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana siku ya jana tulikutana kama viongozi wa Kanisa Takatifu la Mungu Tanzania, tukaona tutasimama vipi kama kanisa la Mungu Tanzania kwa ajili ya majira na nyakati hizi tulizonazo na mambo yale mazito yanayokwenda kuikuta Tanzania. Tukasema tuliongoze kanisa la Kristo katika njia ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Tukimwomba kila Mkristo ndani ya Kanisa Takatifu la Mungu wa Tanzania hahubiri injili ya toba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Popote utakapokwenda, popote utakapokuwa, hubiri ya kwamba Bwana anahitaji kuiokoa Tanzania. Watanzania wanahitaji kuomba toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Toba haina dhehebu, toba haina imani, toba haina dini, toba ni kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkuta Muislamu, ukimkuta mpagani, ukimkuta Mpentekoste, ukimkuta Mluteri, ukimkuta Mwarasi, mwambie Bwana anataka kuiangamiza Tanzania. Hivyo tunapaswa kuingia katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umwambie omba toba, yamkini kwa maombi yako Bwana atakwenda kuirehemu Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika Mathayo 11 mstari ule wa 20 hata ule mstari wa 24, Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambapo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Bwana anaikemea miji ile ambayo ndani yake ilifanyika miujiza mingi, lakini hawakutubu. Anasema, ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani na kuvaa magunia na majivu. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi kwa Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko nyinyi, kwa maana Tiro na Sidoni pamoja na Korazini na Bethsaida. Nawe Kapernaumu, mji ambao tumesoma Yesu aliposikia ya kwamba Yohana Mbatizaji amefungwa gerezani, Biblia inasema ndipo Yesu akatoka Nazareti akaenda kukaa katika mji wa Kapernaumu, mji uliopo ng'ambo ya bahari, ambao unapakana kati ya Zabuloni na Naftali, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya ya kwamba nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wale waliokaa katika giza, mwanga mkuu umewaangazia. Wale waliokaa katika uvuli wa mauti, Bwana Yesu asifiwe, mwanga umewaangazia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema Yesu alihubiri injili ya toba, watubu. Lakini leo anawaambia, nawe Kapernaumu, je, utatukuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Bwana Yesu. Kwa ninaamini kuanzia leo tutaendelea kuomba toba, na mwezi wa tatu tutakapofika tutatangaza maombi yale ya siku tatu kama kawaida. Tutafunga na kuomba na kukaa mbele za Bwana, hata kufunga kavu kabisa, ili tumuombe Bwana. Yawezekana kwa maombi yetu Mungu atasikia maombi yetu. Haleluya. Na mwezi wa nne Bwana anaturehemu pia, anatupa nafasi ya kupata watumishi kutoka nje watakaotuongoza katika maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kukaa katika toba kama taifa, kama kanisa pia. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mmoja mmoja aendelee kuzitengeneza njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Maana haina sababu ya kuomba toba iwapo mimi na wewe bado tunaishi maisha yale yale ya dhambi. Haifai wala haina maana. Ni lazima kuishi maisha matakatifu tunapoingia katika msimu wa toba, mpaka pale Bwana atakapotuonyesha ya kwamba Bwana ameifurahia Tanzania, naye ameipa nyakati za kuburudishwa, si nyakati tena za njaa, si nyakati tena za shida, si nyakati tena za misiba na vifo, ni nyakati za kuburudishwa. Bwana Yesu asifiwe. Zikapate kuingia Tanzania. Mungu awabariki kwa usikivu wenu, lakini zaidi sana kwa ile nia iliyo ndani yenu ya kusimama katika toba. Bwana Yesu asifiwe. Amen.